Kila mtu ashakula chake, fanya mambo yako. Peti. We Peti we.
Daniel anahitaji awekewe ulinzi wa hali ya juu. Ninavyomjua Kambona kwa akili zake, atamtafuta Daniel kwa ajili ya kumuua.
Kanirubuni mpaka kanipa mimba. Kueleza mume wangu mwenyewe.
Nitaka nijue siku ile ya tukio kitu gani ambacho unakumbuka.
No, sikumbuki chochote.
Eh?
Zaki.
Bosi.
Michelle amemtaja yule mbwa ambaye amempa ujauzito.
Nani? Nani huyo?
Zaki. Zaki. Nafuga nyoka kwenye dimbwi la unga. Zaki.
Samahani, hebu nikumbushe jina lako. Hii sura yako sio ngeni sana kwangu.
Christian bwana, ulikuja siku ile pale tulikuwa na Kali, ulikuwa na appointment na Kali. By the way, mimi ni mfanya kazi mwenzie na Kali.
Tulionana wapi?
Ilikuwa Kijitonyama siku ile ulikuja usiku niko na Kali, nilikuwa na appointment.
Oh my God.
Mimi ni mfanya kazi mwenzie na Kali, doctor.
You see? You see?
Naona mambo mengi sana mpaka unanisahau.
Yeah, unajua nimekuona kama strange person pale nilipokuta na mgonjwa.
Umefikia huko?
Anyway, unajua mgonjwa kwangu ndio tunu ya awali kuliko jambo lolote, kuliko kitu chochote.
Kweli. Kweli.
Na to save life is one of and best thing, I'm so proud of it. Kwa hiyo nilipokukuta unazungumza na yule mgonjwa, niliona kama you are too harsh kidogo, samahani kidogo na pia kwenye kuongea ile.
No, dokta elewa, mimi kidogo, of course mimi sio daktari lakini naelewa mgonjwa yuko katika hali gani, napaswa kuongea naye vipi. Mimi ni professional wangu naijua. Lakini wadau ina relate kidogo na usalama wa mwananchi. Kwa hiyo naweza nikaelewa. Yaani tusipoteze muda daktari, kwa sababu pale umeniambia kwamba mgonjwa yule amepata dawa asubuhi, nitakiwa dawa apate mchana tununue. Kwa hiyo ni vizuri ukaniandikia tu hizo dawa nikanunue mara moja ili mgonjwa aweze kupata dawa kwa wakati.
Umezungumzia kwamba usalama correlate na mwananchi, nimeshindwa kuelewa.
No, relax, hicho ni kitu kingine. Turudi hapa tu daktari. Niandikie tu dawa nikanunue mara moja hizo kupata mgonjwa dawa kwa wakati.
Hivyo vitu vingine tutaongea next time, sijali.
Okay.
Vipi bosi?
No problem. Okay. No problem. Usimwambie Zaki. Usimwambie kama Michelle amemtaja. Okay?
Sawa.
Zaki.
Na vipi kuhusu Michelle?
Zaki.
Bosi.
Oliver. Oliver. Akitaka kuondoka, mwache aende. Ruhusu aende. Patie pesa za kujikimu. Patie pesa za kujikimu, mwache aende.
Mr. K, I'm sorry.
Relax. Relax, okay? Siendi kumfanya chochote. So, relax. Relax.
Naomba unisikilize.
No, no, no. Nimeshakuelewa. Haina haja. I understand you. Nikutakie tu maisha mazuri. Utakapojifungua na kuombea ujifungue salama. Na whatever you want, chochote utakachokihitaji usisite kunitafuta, nitafute, niambie. Okay? I will help you. Thank you.
Mimi pale nilikuwa sina intention ya kuandikia dawa yoyote ile.
Unasema?
Ya, unajua wakati mwingine kuna hali ambayo mgonjwa akifikia, especially kama yule ambaye alipata changamoto katika ubongo wake, ambayo kimsingi inatakiwa awe na moment ambayo it's very silent, hatakiwi kupata kashikashi ya mazingira yoyote. Na ndio maana umezungumza hapa na kwamba unadili na usalama wa raia and so ever. Lengo langu ni kwamba the way ulivyokuwa unatumia katika namna ya kuminterrogate yule mgonjwa ingeweza kupelekea kupata changamoto zingine zaidi katika ubongo wake, kwa kuwa ingempush kuweza kukumbuka kitu ambacho hakipo kwenye memory yake. Yule mgonjwa alikumbana na changamoto ya partial loss of memory, na katika hiyo hali hatuwezi kulazimisha kwamba akumbuke kila kitu kwa katika wakati huo. Ningeomba tu jambo moja, anahitaji kuwa karibu zaidi na ndugu na upendo wa hali ya juu ili kuweza kumfanya akili yake iweze kurelax softly and immediately anaweza karecover kurudi katika wakati huo ambao unaohitaji.
Kijana, habari yako?
Safi. Nisijue sana utashi wa majukumu yako, lakini katika hali ya hii mgonjwa unaona hapa kwenye mamlaka yetu, naomba tafadhali sana uzingatie hilo please, Mr.
Gracias, gracias.
Grayson, okay? Bye.
Anyway, doctor, usijali, nimekuelewa vizuri sana. Nafikiri unisamehe pale ambapo nimepotea kidogo, lakini kwa jaribu kuongea, unajua huyu mtu amefanywa hichi kitendo, lakini mpaka sasa hivi hakuna suspect yoyote ambaye amefanya. Kwa hiyo muda mwingine pia kama ndugu inabidi tujiongeze, tuone jinsi gani tunaweza kusaidia jeshi la polisi kwenye kuweza kupata suspect. Sasa mgonjwa akiwa amepata fursa kidogo ya kupata fahamu, unajaribu kutia neno hapo hapo, maybe anaweza akakumbuka kitu fulani, ikatusaidia zaidi kupata watu wote, kwa sababu kiukweli kitendo kilichofanywa ni cha kinyama sana. Umeelewa? Kwa hiyo sio vibaya tukaweza kusaidia.
Lakini back to back mimi nafikiri nimekuelewa. Labda naweza kupata fursa kidogo hata ya kukaa na mgonjwa kumwangalia tu pale alipo bila kumuongelesha neno lolote. Naomba usaidie favor moja tu nifanyie kwamba walau niruhusu nikaweze kukaa na mgonjwa wangu yule, walau nikae naye tu nimwangalie basi, kumpa kampani pale alipolala, unajua kalala peke yake kwa muda mrefu, basi tu bila kumuongelesha jambo lolote.
Si unataka ligi wewe? Unataka mashindano. Watu walikutangulia ushinde na nao wawe. Unaweza kushindana nao?
Sasa mimi na shida na nini wakati sikujui?
Bora hivyo unijui na utaendelea hivyo kutokunijua. Lakini utanijua tu, ipo siku.
Mimi hata sikuelewi unazungumza kitu gani.
Unajikunja kunja nini?
Kidonda.
Kidonda. Vumilia we mwanaume. Shida unazitaka mwenyewe. Wewe wa wapi?
Asa usijitoe fahamu ukahisi kwamba nakwambia uyaelewe. Umesikia wewe?
Nifundishe, hebu jieleweshe. Nataka nimwambie hichi. Jieleweshe. Unaweza kuwa mwalimu mzuri.
Basi nakuomba utoke.
Inawezekana kawa wewe ndo mwenye hospitali. Lakini huwezi kumtoa mtu hivyo tu kamkuta mtu eti naomba utoke. Uwe na hospitali hata wagonjwa wao kwako. Wewe nani?
Mimi naitwa Gryson. Ni mfanyakazi mwenzie na Kali.
Ah. Kumbe. Ndio maana unaweza ukakaa unazungumza maneno yoyote kwa sababu unajua umetumwa kuja kufanya nini. Na hilo haitowezekana. Brother, niko vizuri kabisa. Niko vizuri na nafanya shughuli zangu vizuri. Huwezi kufanya hicho unachotaka. Kashindwa yeye Karen na wewe huwezi. Ndugu zake tunamwangalia sasa hivi. Tena tunamfuatilia vizuri kabisa.
Yaani sijakuelewa unamaanisha nini ama unataka kusema nini?
Unajua brother, nilipokuangalia mara kwanza nimeona umevaa miwani zako vizuri, shati lako zuri, limenyoka vizuri, suruali yako safi, una afya nzuri. Unaonekana kabisa kwamba unatunzwa na mkeo. Lakini kichwani hamna kitu.
I say tuheshimiane.
Unahitaji heshima.
Tuheshimiane.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo, samahani.
Eh.
Sijui nimemkuta dada moja anaitwa Asia.
Samahani, wewe jina lako unaitwa nani?
Mwambie naitwa Doris.
Ah, Asia yuko ndani.
Naomba niitie.
Asia! Asia! Kuna mgeni.
Doris.
Karibu.
Asante, mambo.
Za siku. Karibu ndani.
Hapana.
Pita ndani.
Hamna.
Mbona hutaki kuingia ndani sasa shoga yangu?
Si jambo tu la kuongea mara moja na kuondoka.
Tunaongea ndani.
Hamna.
Karibu.
Hata hapa penyewe panatosha.
Mbona ushanigomea? Haya, karibu.
Karibu.
Asante. Niambie. Za siku.
Salama.
Maana leo mpaka umekuja kuna jambo na tena zito.
Karibu. Na kweli sio kwamba ni uongo. Bwana Asia, mimi nimekuja nahitaji msaada wako.
Usikate shoga yangu.
Unajua ni rafiki yangu wa muda mrefu. Yaani na siwezi kuficha kile kitu kinachonisibu. Lazima nikwambie ukweli. Unakumbuka kuna rafiki yangu nilikwambia ndoa yake iliingia misukosuko?
Yule uliomsimamia kuna harusi yake?
Ni kweli. Sasa nilikuwa na msimamizi mwenzangu wa kiume. Tulijenga urafiki, mwisho wa siku tukaja kuwa wapenzi. Sasa kilichokuja kutokea, yani yule mwanamke kamshawishi bwana wangu katembea naye. Sijui unanielewa au nirudie nyuma?
Nimeshakuelewa.
Yaani kamshawishi mpaka akatembea na bwana wangu.
Asia, nafikiria unajua mapenzi yanavyoumiza.
Najua shoga yangu, pole.
Tena unajua mtu unayempenda anakuja kusaliti na mtu wa karibu yako.
Aisee, pole sana.
Sasa mimi nimekutafuta Asia. Naomba unisaidie kwa hali na mali kwa sababu sina mtu mwingine zaidi yako wewe.
Kweli wewe unahitaji heshima, unakaa kabisa, unaacha shughuli zako kabisa, ukiangalika hivyo unaonekana mwanaume kabisa shababi, unakaa unatumwa na wanawake wamechagua wale ambao wameshindwa hata kumiliki ndoa zao, wanatembea na wanani.
Aisee, tuheshimiane. Tuheshimiane, umesikia wewe?
Unahitaji heshima wewe? Wewe unahitaji heshima?
Tuheshimiane. Sikiliza Mbombo. Kama mbombo wako umeshindwa kuleta mtani, sio kila sehemu unaweza kumletea mbombo na sio kila mtu anaweza kumletea mbombo wako.
Mimi sitishwi brother. Maisha yangu. Mimi maisha yangu sitishwi.
Kwani unataka kusemaje? Naona wewe kila siku mimi sio kali, umesikia wewe?
Wewe
Kenge.
hey, yani brother, tokea nimezaliwa mimi sijawahi kupigwa. Piga kama unaweza.
Kwani wewe unatakaje?
Piga. Tupiga.
Unajua wewe, sikiliza.
Wewe
Mimi sio kali.
No, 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 no.
No, doctor sikiliza. Huyu unajua amezoea kuchezea watu sana. Huu mwili wako mkubwa unakudanganya ujue.
Sikiliza kiongozi, naomba tuheshimiane.
unapiga makelele.
No, doctor sikiliza, wacha nimtie adabu kwanza.
Sikiliza, naomba tafadhali, naomba tusikilizane.
No, mimi nakutia adabu wewe.
Ninaomba tusikilizane.
Ujue nitakupoteza wewe.
Kiongozi, wewe mbona tumezungumza vizuri?
Nitakupoteza.
No, tumezungumza vizuri. Mbona unafanya mambo kama haya?
Sasa unatakiwa uulize kwanza, mimi ni mtu mzima. Angalia ukenge anafanya.
Naomba tusikilizane. Unajua hii ni hospital. Mbali na kwamba mnamjali mgonjwa wenu kama mgonjwa wenu, lakini we have a zero tolerance kwenye mambo kama haya. Sivyo? Hii ni hospitali please. Nimesema hivi, hii ni hospitali. Naomba kitu
Uone, uone.
Wewe mpige nani?
mbali na kiongozi.
No, mwache nimtie adabu kwanza.
Wewe wewe.
Kenge, mwache nimtie. Wewe unafikiri kila mtu kali?
Mzee, tumeshazungumza mchana. Please, kwa nini unakuwa hivi? Tumeshazungumza, haya mambo hayatakiwi.
Ni doctor, I have no problem. Mimi nimekuelewa.
Situation ya mgonjwa ita become worse kwa hii hali.
Lakini maneno hayo waambie na wenda azimu kama hawa. Sasa sikiliza.
Naomba please, naomba uende.
Mbombo, mimi nitakutafuta.
Naomba uende.
Nakwambia nitakutafuta.
Ninaomba uende.
Hata mimi nikuahidi kitu kimoja tu, na mimi nitakutafuta.
Please.
Tutatafutana.
Kiongozi, kwa mara ya mwisho nakuomba.
Asia, mimi nilikuwa nataka nilipe kisasi.
Sisi sasa tutakipaje shoga yangu tukamkamate tumpige. Sasa hivi tutafanyaje bila yeye?
Asia, mimi nilikuwa nataka niue.
Doris, unataka kufanya nini?
Mimi nataka niue. Tena nilikuwa nahitaji nipate kijana ambaye atakayeweza kumdhibiti bwana wangu. Sitaji kupa kesi. Nitaua kwa mikono yangu mimi miwili mwenyewe. Ninahitaji mtu wa kumkabili tu. Basi.
Doris, nitakusaidia vyote, lakini sio kuua. Vyote. Ingekuwa kumkamata, achapwe fimbo huyo, ngeo kama zote atolewe, achakazwe chakazwe, hapo sawa. Ataibiwa kila kitu, kuua. Huko hapana dada. Huko hapa siwezi kukusaidia kuua.
Asia.
Yaani tukishafanya tu hilo jambo ndugu yangu, tutatafutwa wote tuende tukaozee jela. Siwezi kukusaidia kuua Doris. Kuua?
Hivi Asia, unahisi mimi na marafiki wangapi?
Una marafiki wengi.
Kwa nini nimekuja kwako?
Hata kama umekuja kwangu, naweza nikawa ni wa muhimu sana kwako na kunifikiria mimi kuja kuniambia tatizo lako, lakini kuua, siwezi kukusaidia kuua Doris.
Asia, hivi unajua moyo wangu mimi unatokota. Laiti ungetambua tabu ninayoipata sasa hivi, ungenisaidia.
Naelewa. Naelewa Doris.
Mimi nimekuja kwako kwa sababu ninajua nitapata msaada kwa haki lillahi kabisa kwako. Sasa kwa nini unalikuwa yani?
Msaada utaupata. Msaada kwangu umeupata 100%, lakini sio kuua.
Okay, sawa. Sio kijana yupo au?
Kijana yupo, kuna bwana wangu huko wa zamani niligonganishaga magari. Nikakutana naye huyo bwana. Ila sasa hivi tatizo kashaokoka. Anahubiri mabarabarani huko nakwambia. Sasa sijui kama bado anafanya hizo kazi. Lakini yule pale tukishampata tu yule, hata kama hawezi kufanya, atatupatia mtu wa kuweza kufanya hiyo kazi, lakini sio kuua.
Okay, nimeshakubali sitaua. Lakini tu mimi nahitaji Akabiliwe kwa vyovyote vile.
Huyo anamkabili vizuri. Yes. Tatizo tu kishakuwa mchungaji, mtumishi Yohana. Huyo nikimtafuta anaweza kutusaidia hata asipofanya yeye.
Asia.
Eh!
Moto unaisha.
Shoga yangu moto. Nakuja.
Haya.
Huyu anaweza kutusaidia. Hata asipofanya yeye atatupa tu mtu wa kutufanyia hiyo kazi. Kwa hiyo itakamilika. Kwa hiyo hapa kitu cha kufanya ni kwenda kumtafuta. Na moto unaisha kwa shoga yangu. Ngoja kwanza niende huko ndani. Nakuja sasa hivi.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Mimi natishiwa hapa, unakaa unaangalia tu. Alafu unakaa unaniomba nini? Sikiza nikwambie. Mimi naye tumekubaliana nini? Tumeongea nini mimi na wewe?
Huh?
Tumeongea nini mimi na wewe? Kwa nini?
You cannot tell me this one. Unajua kuna wagonjwa wako ndani alafu itabidi tuhudumie na huu muda wa kutoa huduma sasa.
Unaweza kusema unaendelea kuhudumia wagonjwa wakati issue yangu mimi hujaifanya bado.
Don't talk those cantankerous word in front of the patient, please. Naomba uende. Naomba uende.
Niende wapi?
Please.
Mimi nakwambia kitu kimoja. Jiangalie ujue. Jiangalie ujue.
Naomba uende. Tutaonana baadaye. Please.
Mimi natoka. Ole wako hiyo, baadaye tusionane.